Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuutazama msimamo huu kwa sababu ligi kuu Tanzania bara imeweza kupamba moto. Ligi inavutia, hii ni kutokana na vile vilabu 16 vinavyoshiriki ligi hii kuweza kutoa upinzani mkali pindi vinapokutana. Sasa fahamu, kuelekea katika msimamo tunaona kuna baadhi ya timu tayari zimeshacheza mizunguko mitano huku baadhi ya timu zikicheza mizunguko minne. Kwa hiyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kama ifuatavyo. Klabu inayoburuza mkia inayokamata nafasi ya 16 ni Tanzania Prisons kutokea mkoani Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo minne wana alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 2. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro wakiwa wamecheza mechi 4 wana alama 2 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 5 wana alama 3. Klabu inayokamata nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita amecheza michezo mitano akiwa na alama 4. Na klabu inayokamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 5 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 5. Na klabu inayokamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 4 wakiwa na alama 5. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 6. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni JKT Tanzania kutokea mkoani Pwani, ambapo JKT wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 7. Na klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tabora United Football Club wakiwa wamecheza michezo mitano wana alama 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Na klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Mashujaa Football Club, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 5 wakiwa na alama 8. Na klabu inayofungua top 4 anayekamata nafasi ya 4 ni KMC Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC amecheza mechi 5 ana alama 10. Klabu inayokamata nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ni Simba Sports Club, ambapo Simba amecheza mechi 4, ameshinda mechi zote. Simba amefunga mabao 12 na yeye kuruhusu magoli 3. Simba goal difference yake ni magoli 9 akiwa na alama 12 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na klabu inayokamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni Young Africa Soccer Club, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga amecheza mechi 5, ameshinda mechi 4, akipoteza mechi moja.
Yanga amefunga magoli 15 huku yeye akiruhusu magoli mawili, goal difference ni mabao 13. Yanga Sports Club ana pointi 12 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa upande wa klabu ambayo inakamata nafasi ya kwanza ni Azam Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo tunafahamu Azam amecheza mechi tano akiwa ameshinda mechi nne akidraw mechi moja huku akifunga mabao 10 na kuruhusu magoli mawili. Goal difference ni mabao 8. Azam ana alama 13. Kwa hiyo tunaona Azam wapo kileleni, lakini kumbuke Simba bado ana mechi moja mkononi dhidi ya Singida Big Stars, huku Mtibwa wakitarajiwa kucheza na Tanzania Prisons katika mchezo wa mzunguko wa tano. Kwa hiyo tunaona msimamo mpaka sasa ndio kama hivyo ulivyo. Je, kama ni mdau wa michezo, mdau wa unayefuatilia channel, tuambie eneo la comment, ni klabu gani itaibuka kuwa bingwa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC. Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.